Baada ya mchezo kumalizika pale nchini Angola, beki wa kati wa klabu ya Simba au Wekundu wa Msimbazi Che Malone aomba msamaha. Taarifa hii iko kama ifuatavyo. Che Malone aomba msamaha. Beki wa Simba Che Malone Fondoh ameomba msamaha kutokana na makosa ambayo ameyafanya jana kwenye mechi dhidi ya Bravos do Maquis yaliyopelekea Bravos kupata bao moja la kuongoza, lakini pia mchezo huo dhidi ya CS Sfaxien na kuelekea kugharimu timu yake. Kwa hivyo mchezaji huyu amekuwa na mfululizo wa makosa kadhaa anapokuwa uwanjani. Che Malone amechukua fursa hiyo ya kuweza kuomba msamaha kwa mashabiki na uongozi wa klabu ya Simba kuwa yeye ni mchezaji na ni binadamu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine anafanya makosa bila kupenda. Kwa hivyo anaomba mashabiki waweze kumsamehe na viongozi, na anaamini kuwa atafanya vizuri zaidi katika michezo inayofuatia. Che Malone amechukua hatua hiyo baada ya mfululizo wa makosa matano katika mechi alizocheza klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini katika makosa matano, makosa mawili yamezaa mabao ya moja kwa moja. Kosa hilo lingine miongoni mwa makosa hayo ni pamoja na kosa alilofanya dhidi ya CS Sfaxien. Amefanya makosa pia dhidi ya klabu ya Primeiro de Agosto. Kwa hiyo makosa hayo yamekuwa kadha wa kadha iliyompelekea mchezaji huyu baadhi ya mashabiki sasa kuanza kuzungumzia labda ni wakati sahihi wa kuondoka klabuni hapo, kwani amekuwa akigharimu timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Simba imemaliza mchezo wake salama pale nchini Angola dhidi ya Primeiro de Agosto, na sasa klabu hiyo itarejea hapa nchini Tanzania kujiandaa na mchezo unaokuja dhidi ya Constantine katika kombe la shirikisho barani Afrika, na huo ni mchezo wa kumaliza hatua hiyo ya makundi, kwani tayari Simba amekwisha fuzu katika hatua ya robo fainali. Hatuna cha ziada na ni Real Media. Usisahau kusubscribe na kushare video zetu popote pale ulipo.